Vipi hali ya mama ipoje?
Dokta, vipi, mbona kimya?
Nielezeni kulitokea nini?
Dokta, huu sio wakati wa simulizi. Tuelezee kwanza hali ya mama ipoje? Ah.
Dokta, pesa enda muona mama?
Tulieni kwanza, wacha niwaeleze kulingana na vile mgonjwa nimemuona. Mgonjwa presha yake ilikuwa juu sana, lakini nimefanikiwa kumdunga sindano ili atulie, dakika 2-3 atulie. Alafu nimemandikia madawa, nitaenda kumnunulia, ila kwa sasa wacha aendelee nayo sindano.
Sawa, karatasi ya dawa iko wapi daktari?
Unaweza hizo hii utapewa kama hakuna hii unapewa hii. Hizi huwa ni alternatives, unafanya alternative.
Sawa, sawa dokta, sawa dokta. Sasa tunaweza enda kumuona sasa.
Unaweza enda muona.
Sawa dokta.
Mimi nitampitia baadaye.
Sawa.
Kama kuna chochote, mabadiliko yoyote, namba yangu iko, utanipigia.
Sawa dokta, hakuna shida, sawa.
Sawa, lakini jaribu kumtuliza, msiwe na kumsumbua sumbua.
Sawa dokta.
Sawa.
Poa, vipi Scott?
Poa, vipi?
Ni siku ya pili sasa dada Valentina sijamuona hapa ndani. Sijui una habari yoyote.
Valentina ni dadako ama ni bibi yako?
Scott, acha masiara basi. Najua unafahamu fika hali ya mama jinsi ilivyo. Sasa ukiendelea kuleta hizi habari tena unamaanisha nini Scott?
Jadon, ulijifanya mjanja sana wewe. Sasa ujanja wako uko wapi? Uonyeshe sasa.
Scott, Valentina ametoweka hapa ndani. Na unajua hali ya mama jinsi ilivyo. Akija kujua hizi habari kutakuwa tutazidi kuongeza tatizo Scott. Angalia. Nenda ndani ukamwangalie kama Valentina yuko.
Baba kijacho.
Vipi?
Jadon. Valentina kama alitoroka. Hakuna chochote chake kwenye room. Sio mkoba, sio nguo zake, kila kitu ameshachukua.
Scott, acha masiara basi. Hivyo unavyosema ni ukweli?
Sijakuta chochote.
Scott, ni kweli Valentina kama ametoroka.
Naam.
Na hii hali ukiangalia jinsi hali ya mama jinsi ilivyo, nadhani imezidi kuleta matatizo. Mama anaumwa. Kama daktari alivyosema, hataki habari tu ya kushtuka. Niambie tunafanyaje kuhusu kutoroka kwa Valentina, Scott?
Jadon, nilidhani umeavulia nguo utayaweza. Sasa hivi wataka msaada kwangu kutaka nini?
Scott. Scott. Valentina, Valentina, Valentina.
Bwana Tony,
Naam, big boss.
muda sasa nasikitika sana sana. Mtoto wangu Valentina nimemkosa kwa macho kwa muda sasa, kipindi kirefu. Mtoto ambaye kwamba ilikuwa nimemzoea. Wanawake bwana. Basi.
Boss wangu, mimi nadhani wasiwasi unaletwa na kwa sababu Valentina ni mtoto wako wa kipekee na uko na upendo naye sana. Lakini nashangaa ilikuwaje ukamruhusu akaenda kwa mama yake? Zingatia wewe ndio uliishi naye tangia ni mdogo mpaka sasa hivi.
Ni kweli mamake Valentina tulikuja tukatengana. Baada ya kutengana, mahali alikokwenda alipata ndoa mpya, alipata kijana, yaani aliunda familia nyingine mpya. Na alikuja nyumbani kwangu kuja kumwomba Valentina kwenda kumtambulisha na kaka zake. Mimi sikumkataza kwa sababu nilijua kwamba huyu ni mzazi mwenza, lakini ndiyo mpaka sasa sijui anaendelea vipi, sijapata mawasiliano yoyote. Nasikia ninachanganyikiwa, ananitia wasiwasi, nasikia hali yangu sipati furaha, nasikia vibaya sana, nasikia wasiwasi kila wakati, sijui nitafanya nini. Kazi zangu haziko imara. Wanawake mimi.
Wa? Sasa hiyo ni kali kweli. Sasa bosi wangu, unafikiria nini kwa sasa hivi?
Sasa Bwana Tony, kuhusu nini yani?
Mzee, wewe huoni jumba lote hili kubwa namna hii? Fanya kitu bwana.
Ah, karibu sana Jadon. Bila shaka ufurahia sana maisha na wewe na Valentina. Mapenzi bwana.
Jason, nini hiki? Sasha, nini hiki? Jason, wewe ni familia ndugu yangu. Alafu ni bro wangu mimi. Unajua fika kwamba Sasha ni mpenzi wangu. Nini hiki?
Jadon, unashangaa nini we? Mimi najua kinachoendelea kati ya wewe na Valentina wako. Si mapendana sana ndio ukaona uachane na ukosane na kakako Scott. Haya, endelea nini?
Nimwambia Jason, najua unafahamu fika kwamba mimi nampenda sana Sasha. Hizi habari gani tena unamwambia Jason?
Ah, na Valentina je? Jadon, sikia nikwambie, Sasha ni mrembo sana. Lakini wewe uliona heri umchiti. Sasa wewe ulichokisahau ni kuwa unachokata wewe wengine cha kunyima usingizi. Angalia.
Koni, mbona univuta nje?
Sikia, Valentina amerudi.
Valentina? Valentina ama bibi yako?
Scott, najua unajua fika hali ya mama jinsi ilivyo. Sasa ukiendelea kusema hizi habari vipi tena nakuaje?
Jadon ulijifanya mjanja sana wewe. Sasa ujanja wako uko wapi? Onyeshe sasa.
Sikia, unajua unafahamu fika jinsi hali ya mamangu ilivyo ndani. Tuungane basi tujue tunalisaidiaje hili tatizo. Scott, wewe kuendelea kutokuwa upande wangu, tunazidi kuzidisha hili tatizo. Jaribu basi tuungane tujue tunalitatua vipi.
Mama. Mama.
Scott, Valentina yuko wapi?
Wajisije kwa sasa mama?
Mbona swali na jibu vyapishana? Kuna shida?
Valentina mama. Valentina ametoka na kaka Jadon, wameenda dukani kununua vitu vya ndani.
Mwanangu Scott, najutia moyoni. Mipango yangu yote imevurugika. Usiri wangu umeniponza.
Mama, nini maana hizi kauli zote? Usiri, usiri gani huo?
Lengo la kumleta Valentina hapa.
Tulia mama. Chukua maji mama, kunywa. Mama, naona nikuache upumzike, nitarudi baadaye kuja kuangalia.
Tony! We Tony! Tony!
Boss, vipi? Kulikoni? Mbona ni kama hauko sawa?
We, kwa hali hii unafikiri naweza nikawa sawa namna gani? Eh? Nasikia vibaya sana. Nasikia vibaya kabisa. Sijisikii raha. Hii hali inakuwa hivi hivi tu unasema uko sawa. Nasikia vibaya sana. Nimepigia simu tangia dakika 30 zilizopita hazipokelewi. Sasa ina maana gani? Mimi nasikia vibaya. Naweza nikafanya kitu kibaya zaidi. Mama Valentine hanishindi huyu. Mimi nasikia vibaya sana.
Boss, mimi nadhani ungetulia. Ondoa wasiwasi kabisa. Isitoshe, Valentina kwa sasa hivi yuko kwa mama yake na ndugu zake wengine.
Kwa hiyo ungetulia, ujitulize kabisa. Mimi nahisi ungeenda kujituliza ndani kidogo. Tulize pressure boss wangu. Mimi nitakuwa ndani.
Jadon, Jadon. Hivi wache kitanda walala chini. Nguvu ya kulala chini waipata wapi? Sikia. Babake Valentina yupo nje, amekuja anamuulizia Valentina.
We, acha masiara basi kaka. Hivi ni kweli bro?
Jadon. Nilitaka kujua siku ikija ikitokea kweli utafanyaje?
Sikia bro, wajua ni mdogo wangu wa damu. Hivyo naamini kuwa damu ni nzito kuliko maji.
Ah.
Alafu unajua kwamba kidole kimoja hakivunji chawa bro.
Kaka, kumbe na unazijua methali eh?
Sikia bro, tusaidiane tujue tunaliweka vipi hili bro. Hili limekuwa tatizo tena sugu bro. Ukiniachia peke yangu mimi nafanyaje? Wewe ni mdogo wangu. Nidhihirishie basi kuwa damu ni nzito kuliko maji. Wewe ni familia yangu bro. Scott. Ah, karibuni sasa. Poa. Oh, karibuni, jisikieni nyumbani.
Vipi? Kwema hapa?
Hapa si kwema.
Mbona si kwema tena? Vipi? Mama anaendeleaje?
Hali ya mama haijakuwa vizuri sana. Ukizingatia tangu kuanguka kwake hadi sasa bado yuko kitanda na hajaamka.
Na alishapata matibabu?
Daktari alikuja, nadhani tulikuwa tuko pamoja.
Daktari alisema nini kuhusu mama?
Unajua aliposikia ile habari ya kwamba Valentina alikuwa ni mjamzito kama nilivyotangulia kuambia, alishtuka sana. Na katika hivyo presha yake ilipanda sana. Daktari alisema hali yake itakuwa vizuri, lakini hata sasa bado haijakuwa kutia moyo kabisa.
Da. So sasa hii tunafanyaje kuhusu hali ya mama?
Hali ya mama ni tatizo lingine tofauti sana.
Ukizingatia dadangu Valentina kama alivyokuambia alitoroka hapa nyumbani. Leo ni siku ya pili hajatoa, hajaonekana. Tatizo linazidi kuongezeka na sijui mama akijua habari hii ataichukuliaje kabisa.
Da, Jado, hili swala limezidi kuwa zito sana.
Sana bro.
Lakini mimi nina wazo.
Wazo gani bro?
Unaonaje tukaanza kuingia mji baada ya mji, kitongoji baada ya kitongoji tukimtafuta? Hauwezi pata picha yake hata angalau moja.
Sema nini? Picha zake niko nazo. Kwa sababu wasiwasi wangu mkubwa sasa hii ni je, vipi babake Valentina akijua kwamba Valentina ni mjamzito alafu alitoroka? Sijui atatuchukulia hatua gani. Alafu mama pia akipata ile habari hali itazidi kuwa mbaya. Kuhusu picha zake mimi nitalishughulikia hilo.
Itakuwa vizuri sana kushirikia kuhusu hizo mambo.
Wazo zuri sana, wazo zuri sana bro. Sikia, naombeni jamani, mnisaidie tumtafute Valentina tujue tunampataje. Kwa sababu kakangu Scott tayari ashajitoa.
Sasa wewe tafuta hizo picha utupatie. Mimi nitanikabidhi moja, utampatia moja. Mimi nitaenda mtaa mwingine na wewe naye utapitia mtaa mwingine. Tukimtafuta naamini tutampata.
Chadon, wewe ni kaka yetu, wewe ni familia, tutashikana bega kwa bega tukimtafuta.
Wajua nini? Nyinyi ni familia. Ndugu ni kufaana. Nashangaa wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji, lakini kwa kakangu Scott hiyo imekuwa kama oh, nyinyi ni familia. Nakubali sana.
Usijali mwanangu, tuko pamoja na wewe, sawa?
Asanteni sana jamaa zangu.
Nitashughulikia hilo jambo, naamini mambo yatakuwa sawa, sawa?
Shukrani sana.
Nashukuru sana jamaa.
Shukrani sana.
Sawa bro?
Tuko pamoja sana. Karibuni jamaa.
Sawa.
Shukrani.
Oh, karibuni mpate hata kinywaji basi.
Ah, sijali, acha tutakuja next time, tutakuja kumcheck mama tena.
Apoa bro.
Sawa.
Karibuni tena jamaa.
Wasema kweli na huyu demu. Mimi sijamuona mara, lakini hata ningemuona fanya ni mzuri. Nisingekusaidia bro.
Shamuona, shama kumuona udemu, namjua.
Ah, nisingekusaidia mimi. Lakini huyu demu ni mzuri sana.
Hakuna mtu mwenye anamjua huyo demu.
Ah, mimi simjui.
Mimi namjua lakini
Ah, fresh jamaa. Ni hilo tu jamaa, nilikuwa nawatafutia hilo.
Kwa hivyo tukimuona wapi?
Kwa pengine tukimwona mweza si unanijua.
Nipe namba yake, nipe namba yake kama.
Sasa anakuja sasa hivi.
Boss, karibu karibu.
Naam.
Huyu ndio yule kakangu nilikuwa nimekwambia namfuata hapo.
Oh.
Safari.
Sawa.
Ndio boss wangu.
Karibu sana kijana.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Habari za mjini.
Salama sana, sijambo.
Nashukuru. Naona vijana mmetakata kweli. Vijana wa mjini. Eh? Karibu sana kijana. Unaitwa nani?
Kwa majina wananijua kama Jason.
Sawa.
Jason.
Ah. Karibu sana kijana. Na huyu naye pia ni mkubwa wako mdogo wako? Naona umempita kidogo hata.
Hawajua vijana wa siku hizi wanakuwa haraka haraka. Kadogo sana haka.
Karibu sana kijana.
Kadogo sana mdogo wangu.
Huyu hapa mkangu mkubwa.
Oh. Umemaliza kusoma?
Nishamaliza sasa hivi.
Ah.
Niko mtaani kidogo.
Karibu sana, karibu sana. Mimi nayo naitwa Big Boss na mtoto anaitwa Valentina. Kwa hivyo naona vile ulivyotakata tutaongea mtoto wangu. Karibuni sana, karibuni ndani.
Kaka, umesikia mzee akimtaja Valentina?
Valentina ni mtoto wa boss wa kipekee, lakini kwa sasa hivi yuko kwa mamake. Vipi kwani?
Ah,
Vipi, mtatumia kinywaji gani?
ah, mimi nataka maji tu.
Maji.
Maji.
Si ungesema hata soda basi.
Ah, maji tu.
Watu wa mjini nyinyi.
Mama. Mama.
Scott mwanangu,
Naam mama.
hali yangu bado haijaimarika. Siku 3 sasa zimekwisha, sijamwona Valentina wangu. Nahisi wasiwasi, najutia moyoni, nimeharibu maisha ya mtoto wangu.
Usiseme hivyo mama, kila kitu kitakuwa sawa.
Maneno mwanangu,
Jadon yuko mbioni kuhakikisha kuweka mambo sawa.
nahisi majuto kumpotezea Valentina. Oh, mwanangu Scott, naomba unipishe.
Naam mama. Sawa.
Nimesikia. Mtoto nitakukabidhi, lakini kumbuka ya kwamba mtoto nimemlea kwa mazingira ya dini. Sitaki zile mambo zako za kuzunguka huku na kule ukamweka kwenye mandhari mabaya, mtoto aharibike. Utakuwa umenikosea sana. Ule umalaya wako unaofanya mimi nasikia kila pembe, halafu nije nisikie mambo mengine, utaniita mimi mbaya, nitakuja kukupasua kichwa. Umenisikia? Mimi sitaki mambo mengine, ni haya nilokuambia uyazingatie. Mtoto nitakuletea kwa roho safi na moyo mkunjufu, lakini sitaki uingilie mambo mengine, mtoto wangu aharibike. Tafadhali sana, tafadhali sana, tafadhali sana.
Oh.
Sioni sababu ya kuishi. Sijui babake Valentina akijua kuhusu hii mambo itakuwaje. Nasikia uchungu sana na aibu maishani mwangu. Nimeharibu maisha ya watoto wangu. Nawapenda sana wanangu.
Na yule msichana sana fanana na huyu.
Haiwezekani. Mimi nikaa hivi hivi kwamba haieleweki. Eh? Valentina mimi nakaa hivi haiwezekani. Siwezi kukubali. Sikiza Tony, hebu tayarisha funguo saa hii saa hii. Fungua ile fungua gari, sawa?
Sawa.
Nataka nimwendee Valentina.
Sawa.
Siwezi kukaa kimya, mimi ni mzazi bwana. Sijui mtoto ana matatizo gani huko. Sawa?
Sawa.
Hebu tayarisha haraka haraka. Haiwezekani bwana hiki kitu bwana. Eh.
Salama.
Salama salama. Karibuni. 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 Jason. Karibu.
Sana.
Naweza kuketi. Kaeni mzee. Karibuni.
Asante sana. Tumeshukuru. Eh? Jua kali kweli huko kweli.
Jason, what's up?
Kwani mnafahamiana?
Jason ni rafiki yake mkubwa kaka Jadon.
Oh. Na vipi kuhusu mama yako?
Mama hali yake haipo sawa kwa sasa hivi. Yupo kitandani amejilaza.
Unamaanisha anaumwa?
Ndio, anaumwa.
Ana shida gani labda? Maana nimekuwa hivi karibuni nikimtafuta sana lakini hapokei simu zangu. Shida iko wapi? Okay, anyway, nikuulize vipi hali ya mtoto wangu Valentina? Yuko sawa?
Kuhusu Valentina ametoka na kaka Jadon muda usiokuwa mrefu.
Kaka Jadon?
Ndio.
Basi mimi ujio huu nimekuja kumwona yeye saa hii. Naomba nimuone yeye pamoja na mamake kidogo. Tafadhali. Lakini kabla ya hayo yote, jua ni kali sana. Naomba unisaidie kiasi na glasi ya maji nipate funda la maji tafadhali. Kijana, habari yako?
Marhaba, marhaba.
Habari yako?
Nzuri. Shikamoo.
Bila shaka wewe ndio Jadon.
Ndio. Mimi ni Jadon.
Nimesikia umetoka na mwenzio dadako Valentina. Yuko wapi? Valentina yuko wapi?
Mama. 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 Jadon! Mama! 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 Mama!
Mama! Mama! Mama! Mama! Mama! Mama!
Mama. Mama. Mama.
Tuone, nisaidie na simu tafadhali. Doctor. Ongea naye.
Doctor. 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 Hello. Doctor.
Yes. Yes, hapa ndo kina Jadon. Mimi ni afisa polisi na nimekuja hapa, tumepata habari kwamba kuna msichana ameavya mimba na bahati mbaya ameaga, na katika uchunguzi wetu tukapata picha ya Jadon.
Kwani msichana anaitwa nani msichana?
Msichana anaitwa Valentina.
Valentina?
Valentina ndio msichana ambaye ameaga dunia.
My God.
Kwa sasa
Wacha nimchape risasi.
Kidogo kidogo.
Wacha nimchape risasi kijana.
Kwa sasa Jadon ako chini ya ulinzi.
Wacha kijana nimchape risasi.
Kwa sasa Jadon ako chini ya ulinzi.
Karibu boss. Karibu.
My God. Nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni.
Utaua, utaua boss.
Nitakuwa mgeni wa nani?
Utaua.
Nitakuwa mgeni wa nani? Bibi yangu ameaga. Msichana wangu ameaga Valentina. Nitakuwa mgeni. Siwezi kukubali. Mimi nitaichoma hii nyumba.
Utaua.
Nitaichoma hii nyumba.
Utaharibu boss.
Nitaichoma hii nyumba.
Kila kitu boss wangu.